Nyie wote mnamzungumzia Haji muuaji, hamna mtu anaweza kukaa akasema Haji girlfriend wake alikuwa fulani, alikuwa fulani, hamna. Nobody. Nobody. Lakini mtamzungumzia alikuwa mke wake fulani, alikuwa mke wake fulani. Mnadhani wakati mwingine ni sifa mbaya, lakini hawa ambao waliozini sana mnaojua magirlfriend zao 9 10, na mimi ambaye nilioa sana mnaojua wake zangu 5 6, nani ana nafuu? Lakini hamuiweki, yani mnaona wote mnatuweka katika level moja. Mimi naoa na nitaoa, na sioi kwa sababu nimekuwa inspiration kwa Diamond. Mimi naoa kwa sababu ni wajibu wangu kuoa. Sioi kwa sababu ya kuwa inspired na mtu yote. Nikipata mwanamke sahihi nitaoa, haijalishi lini, lakini as soon as possible nitafanya harusi, sababu mimi sinaga mambo madogo, yani sipendi vitu vidogo vidogo, si kukaa tu peke yangu mimi na share.
Mambo ya Diamond yataki.
Fanya kwa uzito ili na nyinyi muenjoy mpate content. Sasa nawachiaje msipate content? Bugatti anaoa alafu eti wiki nyingine. Kwa hiyo nitaoa lini? Tusubiri muda mwafaka. Nishaingia katika mahusiano na nishaanza.
Na yule ambaye tunamuona au mwingine, yule ambaye anaonekana kwenye mitandao au
Hapana, hapana, hapana. Yule ni mtu tu alikuja kwa ajili ya kazi. Sitamuexpose kirahisi. Yuko kwanza pembeni anasukwa, anafundwa, anaambiwa unakwenda kuishi na aina gani ya mwanamume. Kwa hiyo nitaoa, tufanye subira. Sasa swala la kwamba Nasibu kuoa, mazungumzo hapa kwa mujibu wake, mimi siamini kama kwa mujibu wake. Yule aliyemwozesha anaitwa Ustadh Walid bin Alhadi Kawambwa, ni mwalimu wangu, ni shekhe wa mkoa, mwalimu wangu kabisa. Tena sio mwalimu wa Alifataa Beit Siraji, mwalimu alonisomesha mambo ya kitaaluma kwenye dini, labda nitumie lugha nyepesi, fiqh, usuli, tafsiri, nahau, yani masomo ya kitaaluma. Yule ndo mwalimu wangu wa kwanza. I know him very well. Hawezi kushiriki drama. Hadhi yake, elimu yake, wanachuoni wake, hawezi kushiriki drama. Kwa hiyo mimi ingetokea shekhe yenyewe ni wewe Vido, ningeanza kusema kwa mujibu wake. Sheikh Walidi hawezi kusema kwa mujibu wake, yaani hawezi kuwa pale katika tukio kama lile alafu bado mkaanza ku question. Ni aina ya watu ambao sasa kama unamquestion Sheikh Walidi, shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, ana hadhi, amesoma vizuri, mwanachuoni asiye na mashaka, anasimama, anapiga goti, anamfungisha ndoa mtu, alafu mna question Watanzania, kwani kuna shida gani Zuchu kuolewa? Yaani nimeona kama kuna dhambi hivi kwa baadhi ya watu. Yaani shida ni nini?
Kang'ang'aniza sana.
Yaani no. Yaani mtu anaolewa lakini watu wana question tu labda kitu gani?
Caption yake kidogo imekuwa na mashaka kwamba niliwahi kuoa, kwamba uliwahi umemwacha ama.
Hapana. Yes. Yeah, no. Kwani mimi nikisema niliwahi kuoa si nimeacha? Haina shida. Ni aina style tu. Wakati mwingine unaandika caption kutengeneza questions kama hizi. Diamond ni mtu smart kichwani, sio mjinga. Alijua yani yule sio mtu kama anaweza kuandika nyimbo 100 ziko kwenye hit song, anashindwaje kuandikia mstari mmoja ili mpambane mitandaoni, kila mmoja aandike lake? Ana hit song zaidi ya 200. Uongo? Kwa nini asiandike mstari mmoja ambao sasa hivi mnajadili hapa? Very smart, very intelligent guy. Kwa hiyo mimi kwangu, achana na drama, achana chochote. Sheikh Walid bin Alhad Kawambwa hawezi kushiriki drama ya ndoa, hana sababu yani hakuna value ya pesa utakaomlipa ili ashiriki, unless otherwise mnaambie Sheikh Walid sasa hivi ni mcheza sinema. Alafu ndugu zangu, dhambi ni ipi? Kwani Nasibu yeye atakiwa asioe au Zuchu asiolewe? Mbona mmemkazania mtoto wa watu? Unajua yule mtoto na wakati mwingine namwangalia yule Zuchu inaingia kauruma fulani hivi, Nasema yani mzee, watu wenyewe wanatukana bila sababu. Tunatengenezaje maisha ya roho mbaya kiasi? Yaani unamtukana mtu wengine bila sababu yoyote, unamsema sio mzuri. Nani mzuri? Yaani uzuri kwako ni tafsiri yake nini? Mimi ingetokea Diamond asingemuoa Zuchu, alafu mimi na Diamond sio marafiki, ningepeleka posa kwa Diamond.
Ungemwozea.
Yaani ingetokea. Na nishawahi kumwambia mwenyewe, huyu mwanamke mzuri sana, sijui viwango vyako vya kufikiria katika uzuri au viwango vyenu, lakini mimi kila nikimwangalia kwanza akti yangu nasema
Vitu vyako
Vitu vyako.
kike sasa vipi?
Vyako.
Hao wengine tulio kwa sababu lakini yule ni zangu nazifahamu hati zangu ndo zile.
Kwa kifupi Zuchu ni type yako.
Diamond alikuwa achelewa hapo, mimi nampongeza sana. Angechelewa mwana angemkuta si watu. Kuna wahuni hapa mjini. Unamwachaje mrembo kama yule? Yaani alafu ni star. Guys, kitu kimoja hamtaki kukisema. Zuchu ni msanii mkubwa sana, ni kama vile kina Nandy, kina Shafa kubwa ya Kitanzania. Anaweza kutoboa katika njia nyingine bila hata Nasibu. Anaweza akatokea msanii huko hata Chris Brown yoyote yule mkubwa wa Marekani akapenda kufanya naye collab, kitu kikapigwa kimoja tu akafika level ya juu sana, pengine kuliko Nasibu. Kwa Mungu ni jambo dogo tu. Mungu anashindwa kumnyanyua mtu? Ni hamjui nguvu ya Mungu. Mungu akiamua sasa hivi anamchukua yule Chris Brown, ana bahati mbaya tu anasikiliza nyimbo ya Zuchu, huyu nasema nataka nifanye naye collab, anampeleka Amerika, anafanya dude moja la hatari linakwenda dunia nzima, sio Tanzania. Hajatoboa, hajawa maarufu kuliko Diamond. Kwa nini mnamfanya kama ule ni dhalili sana? Mnakosea, mnakosea na hamjui Mungu amempangia njia gani. Msimfanyie binadamu mwenzenu kitu hicho. Yaani mimi inaniuma lai utadhani mdogo wangu wa kuzaliwa. Mpaka yani namwambia yani huyu Nasibu huyu, kwa sababu hao wamewashikisha, tumeona wameshika adabu sasa. Wanaishia pepe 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 pepe.
Kwa kumaliza, una comment yote kuhusiana na zile voice note zako, kwa sababu wengine wanahisi
Na bado niliomba radhi, nilishamaliza mjadala ule.
wanaamini hadi Manara TV ofisi zilifungiwa na nini la.
Sasa sio kuzungumza imani. Sasa ofisi imefungiwa, siona iona ipo. Mimi nina project kubwa, na wewe ni part ya watu ambao nawafikiria.
Sawa.
Najenga studio kubwa kwa katika uzinduzi, nadhani in next few weeks, na mimi sijazaliwa kwa ajili ya kuogopa mitandao inaandika nini. Mitandao inakuandika leo vizuri, kesho inakuandika vibaya. Hata hilo lililoandikwa usema uliona, nilikuwa niko Mombasa, vijana hawa akaniambia hata sijui imetokea vipi, kama mtu alifanya usiku kwa nia yake ili atengeneze drama, lakini wao wameenda asubuhi, wamekuta ofisi iko wazi na wakaposti na wanaendelea na shughuli zao. Kuelekea uchaguzi mkuu nitakuwa na ofisi kubwa zaidi, na tunakwenda kutengeneza online media yenye mwelekeo wa kuwa radio na TV station. Ndio target. Inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia, hizo ndio target. Mengine yote ni matokeo tu ya, lakini nimedhani nimezungumza vya kutosha.
Vizuri. Na uzuri pale pale Yanga mambo yako sawa kabisa. Nini na bosi GSM kila kitu kiko sawa.
Sina shida na mtu yote mimi. GSM sina shida naye.
Mmezungumza.
Why tusizungumze every day? Every day tunazungumza, na hata leo nilimwambia msimamo, hatuchezi, hatuchezi. Hata leo hii, leo nilimwambia hatuchezi, no compromise. Leo sio jana. Na hata Hersi jana alikuwa Amsterdam, Anaruka kuelekea Marekani saa 9 mchana, tunaongea, anaondoka saa 9 kwa saa za Tanzania jana. Na msimamo, mimi msimamo wangu uko vile vile. Hizi nyingine mnayosikia ni watu ambao walidhani kwa kufanya vile unavujisha mazungumzo, kwa sababu hata sisi hapa tukipewa dakika 10 tukazoeana tutateta, pengine sio kwa nia ya kuwaumiza watu au kufanya hivi. Iliniumiza, siwezi kusema kwamba haikuniumiza, ni dhulma, lakini lazima ndio ishatokea mtu kama kufanya, na alofanya ni sehemu ya maisha yangu. Alikuwa sasa nitafanya kitu gani? Nimeshukuru Mwenyezi Mungu, nimesema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ndio majaliwa yangu. Basi lazima kuna kitu kikitokea lazima ukubali, yaani kwa sababu hata ukilazimisha utaishia kutukanwa, utaishia kufanya hivi, lakini Mungu anajua. Sijawahi kumfanyia mtu ni ubaya, sijawahi kumfanyia mtu dhulma, naishi kwa hisani na wenzangu, sio wake zangu, sio ndugu zangu, sio rafiki zangu, sio staff wangu hawa, sio mtu yoyote yule. Mi kwangu naishi na kila mtu vizuri, nacheka na furahi. Ukiamua kunifanyia dhulma, basi unasema alhamdulillah. Kuna neno kubwa kama kumshukuru Mungu? Au watu wategemea baada ya lile kuna uhasama mbali. Okay, kwa mfano ingekuwepo huo uhasama, wewe unafaidika nini? Kuona mwanadamu mwenzio au mtu mwingine unafaidika nini? Alafu mnajua kwamba kuna malipo. Nimesema hapa kuhusu Zuchu kwamba kuna Mungu. Chochote mnachokifanya ndugu zangu waandishi, chochote kumbukeni kuna Mungu analipa. Unapofanya kitu cha kumdhulumu mtu nafsi yake, unapomdhulumu mali yake, ujue kuna siku Mungu atalipa. Na sisi wengine hatutaki Mungu alipe, kwa sababu tunamjua ukali wa Mungu. Sisi tunasema alhamdulillah, tusamehe, tusonge mbele. Kwa hiyo mimi sina shaka yoyote kwamba haya yatapita kama alivyopita mengine. Haya yatapita kama yalivyo. Ndugu zangu wanahabari, narudia, nendeni mkafanye kazi, msiweke visasi. Hata wale ambao mwakosea, sameheni, kunjueni nafsi zenu. Mwenyezi Mungu kuna siku atawanyanyua ndani yenu. Asanteni sana.